Ile kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Instagram, and video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Official Alikiba akiwa na bidada Nandy aka African Princess, na video clip hiyo ndo kama hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako, video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Official Alikiba akiwa na bidada Nandy kwenye gari na walikuwa wakichukua selfie kama unavyoona right now kwenye screen yako. By the way, ni video clip ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, especially sana kwenye peji za udaku. By the way, unafahamu ya kwamba bidada Nandy ni mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Billnass, msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, lakini pia ukaribu wake na mtu mzima Official Alikiba ndio ukaribu ambao umezua gumzo ile kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na watu kuanza kuongea maneno ya hapa na pale, wakihisi huenda wawili hawa wakawa na ukaribu ambao si wa kawaida, kama vile ambavyo wao wanadhani ya kwamba ukaribu wao utakuwa ni ukaribu wa kikazi tu. Unaweza ukaona sehemu ambavyo Alikiba alikuwa amemwekea mkono bidada Nandy na watu kuanza kudedicate ya kwamba Billnass au Binenga hana chake hapo, haiwezekani Nandy ajiachie kinomanoma kwa mtu mzima Official Alikiba. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba Alikiba amekuwa na ushikaji sana na mwanadada Nandy aka African Princess. Kama utakumbuka, wawili hao walikutana kwenye kolabo ya Nibakishie, of course ilikuwa ni ngoma ya Nandy alimshirikisha msanii Official Alikiba, na by the way ni miongoni mwa ngoma kubwa za kimapenzi ambazo zimetoka kwa mwanadada Nandy na zimefanya poa sana tangu ilipotoka rasmi. Na baada hapo tuliona Nandy akianzisha Nandy Festival, ambapo for the first time ilianzia kule mkoani Kigoma na ilipigwa pale katika uwanja wa Mwanga Center, na miongoni mwa artist ambao walipata time ya kuperform kule mkoani Kigoma alikuwa ni mtu mzima Official Alikiba maarufu kama King Kiba ama Unstoppable. Na kama utakumbuka waliperform nyimbo yao ya Nibakishie on stage ilizogumzwa sana time ambapo tuliona Alikiba akimkumbatia bidada Nandy on stage na watu kuzua gumzo ile kinoma noma, na ilikuwa kipindi ambapo kulikuwa na tetesi za hapa na pale ambazo zinadai ya kwamba Nandy na Billnass huenda wakawa hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na wengine wakahisia kwamba huenda watakuwa wameshaachana. Lakini siku ya juzi ambapo Nandy Festival ilikuwa ikipigwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ulimwona msanii Billnass akitokea on stage ghafla na watu kupiga shangwe la nguvu na kuwafanyia surprise ambayo wao walikuwa hawajatarajia kwamba kama mwamba angetokea. So video clip hii kidogo imekuwa ikizua gumzo sana na watu kuanza kuongea hapa na pale kwamba huenda Nandy na mtu mzima Official Alikiba wakawa wana mahusiano ya chini chini na tofauti na vile ambavyo watu wanahisi ya kwamba wawili hao watakuwa ni shughuli zao za kimuziki ambazo zinafanya wao kuonekana wapo pamoja. Bana, wewe binafsi kwa sababu ambavyo unafahamu Nandy na mtu mzima Official Alikiba kuwa na ushikaji wa karibu, design ya kwamba watu wanaweza kuongea maneno hapa na pale, especially page za udaku, unahisi kwa wewe binafsi kutakuwa na kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao? Unaweza kuacha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe binafsi unahisi vipi kutokana na video clip ambayo wewe binafsi umeiona right now kwenye screen yako. Lakini pia kwa wale ambao mfahamu ya kwamba hii video clip ni video clip ambayo imerekodiwa na mtu mzima Official Alikiba mara tu baada ya kuperform pale katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, kipindi ambapo ulikuwa ukifanyika uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa watu na makazi mwaka wa 2022. Na kama utakumbuka, mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mara tu baada ya Alikiba kuperform akaingia kwenye gari na akamechukua hii selfie akijirekodi video clip akiwa na mtu mzima Nandy. Na by the way, Alikiba alikuwa akipromote show yake ambayo itafanyika mnamo tarehe 25 pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Hebu kwanza msikilize hapa Alikiba akiongea kuhusu show yake hii ambayo itapigwa mnamo tarehe 25 pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar katika Anniversary of 25. Msikilize hapa then nitarudi.
Hola, ¿cómo estás? Hola, hola, ¿cómo Nilipata kwako wengine sijaona.
Unajua hizi gari zao hazimani.
Iniumiza majela sitopona. By the way, nakwenda Zanzibar 25th
Full moon.
Full Moon Party tarehe 25.
Nitakuwepo.
Ala.
Nitakuwepo pale kama shabiki.
Yo people, karibuni Zanzibar Full Moon Party, Kendal Rocks, tarehe 25 September. Next week.
Nitakuwepo. Nibakishie inaweza ikafanyika pale live.
Welcome. It can happen.
Bana, kama ulivyosikiliza hapo, by the way, hiyo ndo video ambayo watu wengi imewatia mashaka ile kinoma noma kuona sababu ambavyo Nandy na Alikiba wameonekana kuwa na ukaribu ambao wao binafsi wametokea kama kushangazwa nao. Na by the way, Nandy amekuwa ni mtu ambaye hayupo sana na ukaribu na mtu mzima Billnass kwa hivi sasa. Ni watu ambao inaonekana kabisa mapenzi yao design fulani kama wameamua kuyaweka private, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa ikionekana Nandy na Billnass wakiwa pamoja, wakipari pamoja, wakienda maeneo pamoja, lakini this time imeonekana kila mtu yupo kivyake, lakini pia mahusiano yao yameonekana kuwa ya siri, tofauti na vile ambavyo mimi na wewe tuliwazoea kumwona Nandy na Billnass wakiwa pamoja, wakipiga picha za pamoja, kitu ambacho Ronaldo kimekuwa kina tofauti kidogo, tofauti na hapo awali. Na kama nilivyokuambia before, mambo ni mengi tu. Unafahamu ya kwamba pale ambapo unaona mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakiwa pamoja, bila shaka mawazo ya watu wengi wanakuwa na hisia kwamba huenda watu hawa wakawa wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na vile ambavyo sisi tunafahamu, au sio? Lakini pia kama nilivyokuambia before, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe binafsi unaonaje. Wewe unahisi ya kwamba Alikiba atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na bidada Nandy kama vile ambavyo peji za udaku zimekuwa zikizungumza baada ya kuonekana Ali na mtu mzima Nandy wakijirekodi video clip kama ulivyoiona hapo before? Niachie maoni yako katika sehemu ya comment section. Lakini pia jina langu naitwa Christy Boy_TZ, usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Ebana, bye bye, see you next time.